Harmonize naye katapeliwa pesa takribani bilioni 7. Harmonize ameweza kufunguka hayo yote akiwa anahojiwa na waandishi wa habari kwamba alikuwa na mpango wa kufungua media. Harmonize ndipo aliposema kwamba wakati ana mpango wa kufungua hiyo media alikuwa ana takriban kiasi cha bilioni 7. Wakati anataka kufungua hizo bilioni 7 kuna mtu kamtapeli, hivyo mpaka sasa hana na wazo la kufungua media limeshapotea, ila baada ya muda fulani litarudi tena na ataweza kufungua hiyo media yake. Sasa Harmonize anakuwa msanii wa pili kutapeliwa baada ya Diamondplatnumz kutapeliwa bilioni 4 ambazo alikuwa ameziandaa kwa ajili ya kununua private jet yake. Lakini pia Harmonize akaongeza tena kwamba kwa nini wapendi kuposti akiwa amepanda kwenye private jet. Anasema sio kitu kizuri kufanya nini kuposti ukiwa umepanda private jet, lakini sio kitu kibaya kuposti ukiwa kwenye private jet. Hayo aliweza kufunguka Harmonize wakati akihojiwa na waandishi wa habari, ndipo alipoeleza kwamba katapeliwa bilioni 7 ambazo ilitakiwa afungulie media hiyo. Ikumbuke Harmonize ashii kutangaza kwamba atafungua media yake ambayo itakwenda kwa jina la Konde FM, lakini Konde TV. Vyote hivi vilitakiwa vikae kwao Tandahimba. Hivyo mpaka sasa wazo hilo halipo tena kwa kuwa ameshatapeliwa. Hayo aliyasema Harmonize.